Hii ni Maganga TV.
Mnyonge wala chifu akishafanya hiana, sheria za msahafu upendeleo hazina. Si mnyonge wala chifu akishafanya hiana, sheria za msahafu upendeleo hazina. Wanyonge na madhaifu ikawavutia sana, kafariki Muhammadi waumini tunalia. Ya Aba Zahra.
Naam, assalamu alaikum, assalamu alaikum mtazamaji wa Maganga TV popote unapotuangalia. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Hiki ambacho kinaonekana hivi sasa ni kumbukumbu za kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dhehebu la Shia hapa visiwani Zanzibar. Kama ambavyo linasomeka kumbukumbu ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika maeneo ya Mkunazini, ndipo nilipo hivi sasa, na umati kama ambavyo unauona umejumuika kwa ajili ya kuomboleza kifo cha mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umati mkubwa umejitokeza kuweza kuhakikisha zoezi hili linaendelea kama ambavyo unavyojionea wewe mwenyewe mtazamaji wangu. Ni katika viunga vya Mkunazini hapa mjini Zanzibar. Waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu wamejitokeza, wakubwa kwa wadogo, wakiwa wanaomboleza sasa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu ni wengi kweli, watu ni wengi wamejumuika kwa pamoja. Mimi nakuonesha hiki kuanzia hapa hadi sehemu ambazo watakuwa wanafikia. Endelea kufuatilia hili, nitakujuza moja kwa moja.
Mbingu na nchi zote zililia,
Wanawake nao hawapo nyuma katika maombolezo haya, kama ambavyo unaona akina mama wakiwa wanajumuika na wao kwa nafasi yao kuweza kuomboleza kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kukumbusha tu kwamba hili ni dhehebu la Shia. Hawa ni Shia, waumini wa dhehebu la Shia katika dini ya Kiislamu hapa Zanzibar, ndio ambao wamejumuika kwa ajili ya hafla hii. Wapi wanapokwenda ndipo ambapo nitaungana na wewe pia kuweza kukuonesha ni wapi hasa wanapoishia na maombolezo haya yatachukua muda gani, nitaweza kukujuza.
Pamoja na takilifu zetu haki ya Madina, kwa kujaza wahalifu toka kwa washirikina.
Ndio, ni umati mkubwa namna hiyo.
Ya Zahra ya Khatamal Anbiya, kenda kuanza alifu maisha mapya Madina, na vyombo vyake hafifu ugeni ni malihana. Kenda kuanza alifu maisha mapya Madina, na vyombo vyake hafifu ugeni ni malihana. Serikali takatifu.
Hii ni Maganga TV.